Should just awachane, we should just leave that family to do whatever they want.
Ameingililia sana kwa hii family, babe. You know very well how we do it even in, there is something I wanted us to pick from the whole discussion. Liko karibu kuisha lakini ebu ongea kenye ulikuwa unataka comment before you leave.
Yeah, I feel like Peter is overdoing things. Like, it doesn't matter what happened where, if the family is not, and I will keep saying this, guys, if the family is not complaining, who are you? Na hata hivi ndio ilifanyika na Chira. Shosho Chira was not interested in investigation and all that. And that is why that thing ended like that.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Huyo kiroboto yako aitume. Si uzoom.
Siwezi kutusi.
Si uzoom.
Sawa. Those are the things that I cannot do.
Patia patia
Miaka yako na yangu haiwezi pelekana. Sawa. Miaka yako na miaka yangu haiwezi pelekana.
hatuwezi pelekana, of course not. Yako inapelekana na ya Lioness. Yako na ya Lioness inapelekana.
Wacha kugombana na user.
Ndio maana Lioness alikuuza. Jana ulienda kukutana na Don kwa nini?
Wewe Mwambie afungue kamera bila filter uone vile anakaa.
Jana ulienda kukutana na Don kwa nini?
Mwambie afungue kamera bila filter. Wewe mimi hata
Utaenda utafute kuma ya mamako. Yao, pero.
Guys, I mean, wewe hebu nyamaza kwanza.
Collins Dogemi
Guys, very fast. Hey, hey, hey. Mute. Guys, as the host, number one. MC Chris, mkikula pesa ya Minwoi amko kwa mnajua, mlikuwa mnajua ni mzee. Mlikuwa mnajua vijana bila filter. So mwache hapo takutana. Minwoi, ukijua pesa huko unatumia kumia mama Chris. So stop the issue of targeting kumachia mama ya mama ya nani. Sawa sawa. Nyinyi mkinyonga mkitumiana hizo vitu zenyu so leave parents out of it. MC Chris na Brolin wako, stop the fact that ni mzee. Mkikula pesa over 1 point something million, niko na messages hapa na evidence hapa, hamkuwa mnajua, mlikuwa mnajua ni mzee. So msianze kubehave kama MC Chris. I'm informed you are 35 years, bro. Behave, man. You are my brother. Msitusiane manze. Okay, if things are ending, they end well. Kelele za TikTok zitaisha.
Hapa aliwazima poa.
But I'm so disappointed with how things are going. With.
Unajua huyu mwanamke amekuwa akiongea sana kutoka like 3 days ago. Mi hata sijakuwa nikiongea, sawa, na sijakuwa mahali nimemuaddress ama nimemtusi. Collins, nataka tu kukuambia kitu moja na tuelewane vizuri. Si amekutumia kila kitu ambayo ako nayo? Niko na vitu ambazo zinaweza mwaibisha na mimi hata siwezi tuma mahali. I cannot disrespect a woman just because she was in love with me and shared her body to me. I can't do that. Hata sitaki kupatiana history ya kwenye tulijuliana because mimi hata tukijuana I thought she was my sister. Tulikuwa tunaitana sister, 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 sister.
By the way, MC Chris ako na hiyo tabia ya kuita hata mi tushaikuwa na ashaikuwa na namba yangu na alikuwaga ananiita sister. So ako na hiyo that hapo nimemfeel, lakini mali ilikuja ikataa nikakuwa sexual ndio sijui.
Until siku moja nikaamuka nikapatana na kinembe kwa simu yangu.
Anapendanga kuita mtu hivyo.
Tumeelewana? So anybody, anyone deserve love. And I'm not here to judge Minwoi or to do anything. Or to call her names like venye yeye akitusiana ni kama na make point. Sawa? In the history of myself on TikTok, mimi hakuna mtu nishaienda kwa inbox yake nikaomba pesa. Na Collins, I want you to make it straight because nimekuja hapa kama mtu ambaye ni mzima sana. Sina historia ya mtu yeyote nishaienda kwa inbox yake nikamwambia nataka hii, nifanyie hii, nipe hizi pesa. The same same woman anaitwa Minwoi. Hata kama sijaamuka saa 11 unapatana na 20,000, 50,000, 100K. Sijui kama amekuambia amenitumia over 1 million. I hope you should know that. Hebu wewe umuulize, kuna pesa yoyote ambayo mimi nishaimuuliza, nishamuitisha? Mimi hakuna pesa nishamuitisha.
Oye. Ama Minuoye anatumanga akiwa mlevi, guys.
Na mimi sijui venye mtu anarudishaga pesa akiwa Kenya upeleke US. Na ukimuuliza pesa ni ya nini anakuambia that is your money, keep it. Okay, what should I do? How many people have I blessed on this platform? How many people have blessed you, Colin? Kwa hii live. Sasa shida yangu ni gani? Ni mtu kuamka tu ananitumia pesa hiyo ndio. So unataka tulinganishe love na pesa. Pesa ambayo mimi mwenyewe I am capable to work on myself, pay my bills and do anything that I want to do, go to vacation, go to club Monday to Monday mpaka siku yenye nitaokoka ama siku yenye nitafanya kitu yoyote.
Thank you, Mariam.
I am working. I am not jobless. I am working. So mtu asikuja hapa aseme I was paying at rent. Hakuna mahali nishaimuitisha rent, na kama kuna mahali nishaimuitisha akutumia kuonyeshe. Ati watu wanakaa huku na kumbe ni rent wanalipiwa. Mimi hakuna mtu ashainilipia rent. Na kama iko hakuna mtu ambaye anaitwa Milway nishaimuitisha pesa. I pay my bills, bro. Na mimi siishi nyumba ya 37,000. Unajua nimesikia watu wakiongea sana. Mimi naishi nyumba ya 30,000. Are we together? Two bedroom. Sasa sikiza Collins. The biggest problem yenye huyu mwanamke ako nayo ni kwa sababu nilimblock. Do you know the reason why nilimblock? Nilimblock kwa sababu one, anakuja anatusi Hannah Benta kwa inbox yangu.
Guys, let's stop to 50,000 kindly.
She wake up one morning kuniambia I'm dating Rachel Otuoma. She wake up another the same time ananiambia ati sisi tulikuwa tuna we were having a thing with Rachel Otuoma. Nani the Hannah and Rachel, they are my sisters. She extend to insult me. Alafu kitu ambayo unajua huyu mwanamke amekuwa watu wanaongea mambo ya suruali, sijui kwenye suruali ilitoka.
Spar dir den Weg zur
Ni kama tu venye ulisikia kijana ule wa Mombasa, ule anaitwa Chesoni. Nimeona ameweka post huko anasema I'm gay, ni kama analalanga na babake. Me I'm worried, I don't know. Anasema mimi ni mtu wa forex, hata sijui mtu anaingizaga wapi, such kind of things. Tulisema hivi, ukitaka kupeana chai TikTok, peana chai na evidence. Sawa? Weka evidence ndio mtu akisoma anasema ah, si kuandika tu ameandika, evidence iko hapa. Mambo ya Rachel Otuoma muachane nayo. I have a very big respect to Rachel Otuoma, not because of Rachel Otuoma, because of her husband, bwana yake. I was very close to that guy, very close to that guy. Wenye wanajua kwenye ni mimi nimetoana na Otuoma himself, hiyo kitu tusiongelelea hapa. I cannot do that shit. I'm a very responsible person. Naweza kuwa so loose, but niko na heshima zangu na niko na kadi zangu za kucheza. Sichezangi hizo mambo ambazo mtu anataka kuweka hapo katikati, na kama kuna evidence ikuje basi. Collins, I don't want to explain myself again. If you have anybody who want to ask me question away from hao wenye wamekuwa hapa, unaweza mleta hapa.
Bro,
I want to answer all the questions. I don't want to be asked such kind.
so first and foremost, perhaps let me just say a word. First of all, I'm sorry to have your issue being discussed on my live. You know how TikTok operates. Pahali imetukuta tuna kwenda nalo.
It's okay. It's okay.
Two, I really wanted you to talk without any interruptions because you are the headmaster in this issue, because your name has been mentioned severally, not only on this platform but elsewhere. People are accusing you of you umekula pesa ya mtu na kadhalika na kadhalika.
I know.
Okay? Therefore,
Watu wanaongea mambo ya suruali. Sijui kwenye
Hapo ndio drama ya nani imeishia. Ya huyu Minuoi. Minuoi is very messy.
na siku mahali nimemuaddress ama nimemtusi.
Kiingia kwa live yake unakuwa tu very nini?
On social. Unataga.
Very what is it called? Very careful because she's shameless. She can turn on you anytime. Hajali. Huyu ni a perfect example of don't care. I don't care. Okay, now shall we talk about Millie's situation kidogo? Wait. Unless kuna mtu mwenye anataka kuongea kitu akimenyamaza, guys. Can't we just discuss all of us aki? No, sometimes you... Ah, okay. Mtu ameni text. Sometimes you're too silent. Ah, okay. Ngoja kidogo.
My mind, and nobody will ever come to me and tell me. So let's go back. We want to know. Nitafight mpaka mtanichukia.
Kwanza leo nasikia kuna mchango mnafanya.
Deserve it honestly. I hope guys, I hope huyu kijana mkubwa atakuwa na akili fiti guys ya kuya.
Ngoja.
Toka kuongea na one of my spies there. Na familia bado iko kwa hiyo nyumba and Brian is not happy with them because of what they are doing in the house. Na sasa nikiongea kitu kama hiyo wanasema Peter Kioi wants a cut from where? For what? Mimi jana mnanilaumu because of sending 3000. Mwiti alileta hii story na akasema yatumwa kwa Brian. And since it is Brian's number, since it is Brian's number, nikaamua nisikuwe hypocrite, wacha nipatie mchango Mwiti hii chance yenye anasema, lakini mchango ingine hatuwezi nunua land, land naye hatununui.
Are you coming?
Ya pili, hatuwezi kubali
Ai, thank you family.
Beri, Beri, acha Peter ongee Beri wetu.
Thank you family.
Ehe, Peter endelea.
So, na clarify, wakati nilikuwa nabishana na Mwiti nikasema juu hao watu wataniona kama mimi ni fala, wacha tu because Mwiti ameanzisha, wacha mimi nimpe hiyo 3000. Hata I had set a pace for that, but knowingly alipochanga hiyo 300,000, it is even enough for burial. And being enough for burial, this one does not call us TikTokers to go and buy someone land azikwe. It does not call for TikTokers to go and buy some people clothes. Niliwauliza maswali na bado mpaka sasa sijapata jibu. Niliwauliza, what are you doing in that house knowing that it has rent arrears? Why can't you pay yourselves? Because you are a family. And now the extended family is now coming with emotions that they had no emotions when this girl was in hospital. They had no emotions and they have even no remorse when they can come and give us a budget of 2.5 million while they have violated every will and every wish of Milly. And right now, the family is gathering again. Nataka kuwapatia series ingine, story ingine. The family is gathering kukabu bill, kuteremsha. Wacha nikupatie story kwa hapa nyuma. Ngai ngai, nimesahau hiyo. Sasa mwili ya Milly ilikuwa PGH na bwana Doc anafanya PGH ama alionekana PGH, na nakupatia information from my source. Alafu files zikapotea baada ya kufanya billings, wakalipa file ikapotea. Alafu akajiuliza file imepotelea wapi? Sasa walikuwa wamekatalia hiyo mwili. Hiyo mwili ya Milly ilipokuja kwa TikTokers, huyu msichana akasema anaenda live kwa hiyo hospitali, file ikapatikana. Baada ya kupatikana, wakahamisha kutoka kwa morgue. Kuhamisha, walipopeleka Umash, immediately familia ilitoka, askari wakakuja kwa hiyo nini? Nani, askari wakakuja kwa hiyo morgue, wakaitisha hiyo mwili, then the family wakakuwa conducted again. Sasa mmoja wao aliporudi, huyu msichana mahali nampatia tu credit kidogo ni hapo, huyu Katimo aliporudi akawaambia ataingia live, wakadisappear. Remember? And now baada ya hiyo watu wengine private wakaenda tena wanataka hiyo mwili, na familia ilikaa chini na wapea, this is exclusive, eh? Familia ilikuwa imekataa kufanya postmortem and that's why there is no postmortem results. Now na imagine Milly had a family, lakini hospitali ikakuja ku clear the air without the consent of that family yenye wanasema. Hospitali si mliona wakija live ku clear air. That one cannot happen if the family have not given a consent. But now, why is the hospital clearing air? Because they know there is a fishy business. Why is the family rushing to bury the body? Because there are unanswered questions. And that's why we want. That's what we want. We want well answered questions. Unaona? Lakini hawataki kufuatilia hivyo, wanatuambia. By the way, I've received a lot of threats because they are telling me to shut down. I'm not going to shut up or what. I'm going to tell them without being relenting or what, that they must produce the information that as it is, raw and unfiltered. What killed Milly? Because NTV has a different story. Citizen has a different story. The friends have a different story. The family has
Guys, nani amesikia story ya Milly kwa Citizen?
Huku ni wapi? Is this alive?
Ilikuwa leo earlier today.
No, like sincerely speaking, I feel like Peter should just awachane, he should just leave that family to do whatever they want.
Ameingililia sana kwa hii family babe. You know very well how we do it even in, there is something I wanted us to pick from the whole discussion. Iko karibu kuisha, lakini Ebu ongea kenye ulikuwa unataka comment before you leave.
Yeah, I feel like Peter is overdoing things. Like, it doesn't matter what happened where, if the family is not, and I will keep saying this, guys, if the family is not complaining, who are you? Na hata hivi ndio ilifanyika na Chira. Shosho Chira was not interested in investigation and all that. And that is why that thing ended like that. Peter should give that family grace because at the end of the day, they are affecting Millie's children.
Yes.
All this is going down to the kids.
And they are isolating Brian.
Not the sisters, not the sisters.
They are isolating the son also.
Hmm? Yes, wanafanya huyu mtoto atateseka, then after matanga, what next? What next?
Wanataka huyo mtoto anini ati manage matanga aje.
Is Peter going to stand in?
Thank you.
Is Peter ataenda kuchunga huyo kijana?
Can you imagine, Kemi?
These kids are gonna remain with family at the end of the day.
Babe, babe, can you imagine they are complaining mpaka ile nini Karot Muozo pia nimesikia akisema na Peter atia watu wote watoke kwa hiyo nyumba wakahold matanga kwa hotel. Like how?
Why? It doesn't happen like that in Kisiland.
We don't do that. It doesn't happen that.
It doesn't happen like that.
Sisi ni Wakisii, mali mtu amekufa hapo ndio matanga inapangiwa.
Peter, hapo ndio watu mnalia.
Eh? Hapo ndio watu wanalia.
Hapo ndio mnalia.
Na mumeona, nimeona recording moja, maskini ule kijana Mwiti yuko pale, Peter yuko pale apiga kelele, yule kijana hata ameshika kichwa hivi.
Exactly, harassing family.
Mpaka saa hii wanasema ati Peter anasema ati kuna mtu ati saa hii ana threaten son wa Milly. Trust me, Peter is the one who is corrupting Brian.
No, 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 Peter. Oh, yes.
And akae pande yake.
Ah, Peter is trying to poison that child, which is very wrong.
Yes, which is very wrong.
Ai, he's full of shit. Like hizo ni ujinga gani?
And there's something I wanted to say about Milly too. I know I'm not supposed to talk about Milly, but we don't also know tabia ya Milly venye alikuwa na relate na family. Haiwezi kuwa ni family tu walimkosea, labda pia yeye there is something she did. This is a lady who doesn't have parents.
Milly amekuwa akiishi babe na bitterness fulani in which pia yeye inaweza kuwa ilimfanya akakuwa rebellious na familia.
Yes,
You cannot just blame the family because she was this bitter person.
yes, yes.
Hata watu wa online pia she was a very bitter girl.
Thank you. Thank you.
These are things we've seen on the internet, like because of her past.
Yes. Hata kwa relationships, how she handled the breakup tells you a lot about her character.
Yes. Hmm? Yeah, but the fact that Peter wants to anataka kunini huu mtoto, hawa watoto watabaki hapo na maaunty zao. Stop it. If you want to help financially, do it.
Mpaka wanasema ati mara magari yameuzwa, mara nini, mara wanasema
Kwani magari ni zake? Peter anajua vile Milly alipata hizo magari. Does he know?
ati hii nyumba wako sure ni mortgage ilikuwa na son wake amewambia vizuri, my mom used to live different life real on social media ni maisha tofauti, in real life ni maisha tofauti. Kama hiyo statement haikupass message kwenu, I don't know what will.
Exactly.
The friend came out to say Milly used to sleep hungry. The friend, kuna hiyo clip somewhere, I can even look for it. The lady friend said, Milly, nyinyi hamjui, a lot was happening. The friend said Milly didn't have any cash.
Yeah.
What does that mean? Ile story ya rent ni ukweli, kuna arrears. Guys, let me tell you. Hata hii tabia yenye naona kina Peter wana argue, wanasema ati familia kwanza iende ilipe ile sijui ni 200 ni arrears ni 200,000 walipe kwanza. Guys, we have landlords, mtu akikufa wana write off hiyo story ingine ya arrears, wanasema malizana na matanga mtoke hapa. We have such, it happens all the time because ni nani atauliza?
Oh yes. It happens. Oh yeah. It happens.
She was a single mother, amekufa, hawezi simamisha relatives awaulize ni aje.
Exactly. Eh?
Landlords are human beings.
Mm?
Sidhani kuna landlord ameenda kuambia lipa rent. Ati kina Peter wanasema waende kuhold matanga kwa hotel, at meetings kwa hotel.
How?
Let me tell you, Peter kama wale watu wenye anapanga wakiamua ku step out of this, na let me tell you, hata history ya michango hapa ni nyinyi mlienda kuwatafuta.
Why? Exactly.
Nyinyi ndio mlienda kama TikTokers wezi, ndio nyinyi mlienda kutafuta ile familia.
Exactly.
Nyinyi ndio mliwatafuta mkawaleta mkawaambia fungueni live ingia. That is why mlianza Brian afunguliwa account. Ile familia wakati Milly alikufa walijua watamzika. Wakisii wanazikananga na wapelekanangi kwa cemetery. Ati kidogo kidogo ati Milly anunuliwe shamba sijui ijengwe sijui nini mara sijui nini Brayo.
Ai, koma.
The only kid there ni Sheila.
Koma.
Sheila anaweza chukuliwa na babake.
Brian akiwa na akili, he's 21 years old, ata survive.
Exactly.
Lakini not with Peter around that boy. Hii tabia ya kwanza kusema ati sijui Brian, ati sijui kuna mtu ako hapo anamnini, anamthreaten, sijui ni
Exactly. Not with Peter. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Peter, wachane na hiyo familia izike huyo msichana. Ati wanakazana.
achane na hiyo familia kabisa.
Let me tell you guys one thing. Matanga ya Wakisii sisi, if there is no bill, if there is no relative who is expected to come from far, in a week unazikwa.
Yes.
Especially mtu kama Milly, watoto wake wako hapo. She didn't have a bill. Sisi Wakisii ni watu tunapenda wageni wakikuja, watu wanakula, watu wanafanya 1 2 3.
Yeah.
Milly had nothing special inaweza muweka for 3 weeks ama 4 weeks. So she can be buried. Hata wangetaka angezikwa ile kesho yake. It happens. Na niko very sure hata huko kwao Kisii, Milly atazikwa kule.
Mara familia imekataa postmortem. Unajua hizo ni stori za uongo zenye nani Peter anaongea ndio zi create tension amongst nini TikTokers na family juu wanatafuta chai.
It is so wrong. It is so wrong. It is so wrong.
The hospital responded because there was pressure from above. They wanted to know ati the family was not consulted. Ati ndio ile story kwe aired. The pressure was all over, wanasema sijui ameuliwa, sijui amefanyiwa nini, mara sijui chali yake ako involved. Esther Passaris akasema hiyo kifo yake ikuwe investigated. The hospital wakadecide kutoka wapeane statement. Hiyo ya kusema family imekataa postmortem, sijui mahali Peter anatoa. Kwa nini? Yani ni Masai ameenda kujiappoint kwa matanga ya Wakisii.
Hata wacha hivyo JB, Peter anatakaje?
Ai?
Postmortem ikifanyika.
Kila tribe inafanya ina conduct matanga tofauti bana.
Ngoja, postmortem ikifanyika, ajue matokeo.
Hmm?
What does he want to do with it?
Exactly.
What does he want to do with the investigation?
Justice for Jeff ilifikaga wapi? Siendi alikuwa leader.
Si ndio nashangaa?
Justice for Jeff ilifikaga wapi? Ilifika wapi?
Wanataka tu kutorment watoto. Peter wacha, hao ni watoto wadogo wameachwa bila mzazi.
Kila kitu ni chai bana.
Peter should just keep off. Kama hawa watu wanataka kusaidia hawa watoto, let them just give them money if that is what they want. Hiyo story iishie hapo.
Na ujue Brian ashaanza kuko nini?
All these things will ruin the kids.
Brian ashaanza kukuwa corrupted na Peter. Already Peter ameanza kusema Brian anatishiwa, kuna mtu anamthreaten. That lady came out to say that huyu bwana yake Milly hata ana maneno vile aliambiwa sijui nini story za familia venye wamejua, yeye hana shida yoyote. And by the way, the lady said yule jamaa ana support the son behind the tent. Yeye si mtu wa social media kabisa. Hao watu watashtuka, watu wenye anapanga hiyo matanga wakiona hii kelele ya Peter watashtuka wote wajitoe, including the brother.
Exactly. She's gonna push off people. Na mimi I'm not even looking back.
Waambie ule kijana basi pesa ndio hiyo unapewa, ona kama ni pesa utajizikia mamako.
Hata we are not even looking at the matanga part. We are not only looking at the matanga part. What after matanga?
Yeah.
What next for those kids?
Ai, saa zingine TikTokers ati ni Milly ndiye anamtuma mpiganie. Ah, mi sijaiona hata Peter na Milly before. Heri hivyo najua at least Mwiti aliwahi comment about Milly, nikaa alikuwa anamjua. Mimi sijaijua kama Peter hata alikuwa anajuana na Milly in any personal way, other than kumjua kama TikToker. Eh? How did the family start going live kwa TikTok wakiwa kwa meeting ya budget? It is Peter who approached them.
Lakini nikuulize, babe, nikuulize hivi.
Maneno na matanga inapangwa, yes, si kwa live.
Ni kwani Peter ni matanga amemiss kwao ama? Peter matanga ya Chira?
Nilikwambia TikTokers watauana, bora wafanye michango.
Rururururu. Kidogo kidogo matanga ya Otuoma rururururu. Sasa matanga ya Milly ndio hii rurururu. Ni nini anatakia? Kwani nani ni nini? What does he want with dead people?
Imagine akassociated tu na matanga.
It is so wrong. Whatever he's doing is like yeye ni kuvuruga tu, like he doesn't come out to be this person who is like ye lazima atokee akwe against the family, kutusi familia, kufanya. What is wrong with him?
Hata sijui mbona umereactive buna, hujasikia clips zingine. Ukisikia si utakuwa disgusted.
Nimekasirika, sijasikia zingine, but I don't even want to listen because that is bullshit. He needs to be called out.
You will be disgusted.
Ni nani huyo alikuwa na clap akiongea umavi huko? Who was clapping?
Watu wanasema Milly amemtuma kutoka kwa nini kwa kifo yake ampiganie.
Who was Milly anatuma Peter Kioi, Milly anajua Peter Kioi anamtuma.
Milly anapigania watoto wake. Milly mwenyewe alisema amepanga watoto wake hata akikufa wako sawa.
Kumbe ilikuwa nini life ya social media. The son said clearly, mom lived two different lives. Kuna ya social media na kuna ya real. Eh? 'Cause us we thought that utafikiria exactly miamo. Unajua mimi ile energy ameka kwa hii matanga na shanga kwanza the moment waliingia live kwanza kufanyia budget kwa live, ile ndio time nilijua, na mkijua hata history na budget, hata niye amewaambia kama na hiyo budget tukainika tunaipinga and then tuanze mchango. If you can see how hata ile mchango ingine ilianza, ile mchango ingine ilianza aje? Ilianza aje? Ile ya 300 ilianza aje? Without any program. Hawako wamekama up na any program, mchango ikaanza. Wangekalisha ile familia si atu wangewakalisha guys, bila TikTok Milly bado angezikwa. Mi hata sijaelewa hii idea ya mtu akikufa analetwa TikTok mpaka committee inafanywa kwa TikTok live. Hiyo sijaelewa hiyo ni gani?
Ndio hadi watu wanadhalilishwa na strangers.
Yes, na strangers.
Unadhalilisha familia na and you are just a pure stranger.
Na kila tribe iko na nini kimila yake. Sisi Wakisii kwanza we don't take to the cemetery cause nimesikia story na sijui anunuliwe shamba azikwe. Kama kuna pesa ya kununua shamba anunua azikwe na watu wao wamfanyie hivyo, si TikTokers. Milly ni mtu mwenye tulikuwa tunajua. Hata wangeingia live ile ya kupeana update na waeke namba pale, it's obvious we were going to support the family. Lakini with Peter's involvement, hii kelele yote inafanya mpaka kama mwenye macho ambiwi tazama, like we see exactly what's going on. We know he has interest kwa hiyo nini pesa ya matanga, na watu watafunga mifuko yao as long as ako pale anapiga kelele kwa matanga ya Wakisii yenye tunajua even without TikTok yule msichana atazikwa vizuri tena sana, eh? Unaondokea unakaa kando uone venye Masai atapanga matanga ya nini ya Nyanza. Guys, ni nini hii iko kwa matanga? Mbona watu wanapataga nyege za matanga? Matanga ni vitu ni nini sad. Lakini matanga yote ikitokea unaona mtu ako frontline anapiga familia kelele, disrespect inaingia.
Mwanzo yapiga kelele kama ambaye
Unaona sahii wana isolate yule mtoto, kila mtu atasimama nyuma, wakiona yule mtoto ameanza kusikiza Peter, kila mtu atateka step behind. Wacha yule mtoto areceive pesa na apange, tuone kama ataweza.
JB mwanzo ameanza
Eh? Anaharibu matanga bana. Ehe.
nasema ameanza kupiga kelele akajeka kipaumbele kama ambaye pesa yuatoa yake mfukoni.
Na mkijua hata kuna ma WhatsApp zenye zimeundwa zina collect pesa, watu wana meet mahali wana raise funds oko. Hakuna vile familia itakaa, familia ya Milly ikaa iseme coffin ni hii bei nini, ati ni TikTok wanapigia hesabu. Are you kidding me?
No, hajafanya vizuri.
What people are meeting, even the friend said they have a group they are collecting money because hakuna mtu mwenye anakufa watu wana rely TikTok.
By the way,
But Peter's interest from day one ni pesa, hakuna kitu ingine.
na
Si ati anacare about venye watoto wa nani wana nini, anacare venye watoto wa Milly watakaa na wake wenyewe, anapelekwa mpaka kwa redio analala njaa. Anacare juu ya watoto wa Milly na wake yeye ako hai wanalala njaa.
sababu JB hata jana wakifanya hiyo mchango TikTok, venye najua wana umoja kukitokea na ni matanga kama hivyo. Imagine walitake how long kufikisha hiyo 300K.
Hata sikuwa kwa hiyo matanga, hii nini mchango hii.
Mi niliona nilikuwa nikipita hivi nikitoka Netflix nikiingia inakuja hapo juu naangalia nasema nasikia bado sijui 200 walichukua muda mrefu sana kufikisha tu hiyo 300 na venye TikTok huwa wako na umoja, lakini ashatia dosari kwenye hayo matanga ye. Unaona? Ashatia dosari, watu wamejitenga. Ingekuwa hata hiyo milioni 1 jana ingefika tena venye aitwa nani huyu Prince Mwitini, mtu anajulikana na yuwapendwa, milioni angeifikisha.
Tena anapiga kelele na ni mtu amekuja na fake story ya mtoto amekufa kachanga hapa, lakini anapiga kelele familia inaiba. Familia inaibia nani? Nyinyi ndio mmeenda mkawaambia come up with this budget, kuna millions hapa, ndio pia mpate pa kuchukua.
Nikatafuta pesa.
Lakini watu wamechanuka, people are seeing what your intentions are kwa ile familia. Juu ukiulizwa wewe ni nani kwa hiyo familia utasema wewe ni nani? Unaenda kupanga matanga ya Wakisii, unaenda kusema ati wanafaa kumeet kwa hotels. Hata kama wanaishi kwa single room, akikufa pale ndio Wakisii tuna meet.
How?
That is how we do it. Pale ndio mtu anaenda na mboga, mtu anaenda na maziwa, watoto wake wanapikiwa pale, wanakula na wageni.
Nakuuliza, at least watoto pia wanapewa joto na watu, wasiachwe wenyewe.
Yes, wasiachwe peke yao.
Unataka kwa watu waende kwanza kwa hoteli alafu wale watoto waachwe wapweke peke yao kwa nyumba ama?
Imagine day one I saw the uncles, the relatives had come in. Kidogo kidogo matanga imekuwa ya TikTokers. No.
Kwani nikuulize, nani Peter alikuwa anataka watu wakuja wakwengo wanakuja kuannounce TikTok ya kwamba wanasaidia Milly? Ha? Ama wanajuana na Milly?
Huyu ni mtu alikulaga pesa ya mgonjwa wa kansa. He doesn't care, by the way. He has no good interest kwa hiyo matanga.
It's about money.
Anataka kuvuruga, aharibu, achane nayo.
That is his problem. Hmm?
Kama hapati pesa atatoka hapo. Hakuna kitu kingine imemweka hapo. Anataka kukua babatalisha wa hii matanga. Eh?
Afiki.
Hata hizi vitu zenye wanaongea mara, mara sijui family ilikataa postmortem. Do you know hizo zinaweza kuwa ni cooked up stories za kutrigger emotions za watu, ndio watu waanze kunini, ni kama kumsikiza mo waanze, ni kama making the rest of nini TikTokers wachukie family, wa feel something about the family. Postmortem kama nini wakisema ifanywe itafanywa tu. Kwanza hii ni suspicious nini death. Familia yezi, sioni venye familia imetoka ikasema hatutaki nini, hatutaki postmortem. Anakaribia yule mtoto mpaka brother yake nani, mpaka brother yake. Guys, hata mkiwa hamna uhusiano aje, wakati utakufa familia yako, damu yako itasimama tu na wewe.
Less. Of course, lazima.
Sasa hii ya kujaribu kujifanya yeye ndiye better than hata brother ya Milly ndio kitu yenye nilishangaa. Mpaka brother ya Milly anakaa hana maneno, hadi akainua mikono akamwambia Peter, if you know anyone working in a bank, chukua mtoto wa Milly enda mfungua account hiyo pay bill, pesa itumwe kwa akaunti yake, sisi hatuna shida. Ile familia ijionyesha ulafi wa njia yoyote other than hiyo budget yenye nilisikia, and I know ile family ilipata confidence ya kuambia budget ya 2.5 because TikTokers waliingililia wakawambia TikTok kuna millions. That is the reason why walipata hiyo nini, eh? Walipata hiyo nguvu ya kucome up na budget ya 2.5.
Sasa ana kibarua cha kwenda kutafuta.
Kama mungeingililia wangefanya vitu zao
Sasa kuna kibarua cha kwenda kutafuta video za Milly zenye akuwa akijirekodi akiongea kuhusu family, ndo akija nazo kuongea. Ana hicho kibarua sana, amemchunguza. Aenda kachambue kachambue aje nacho.
na hivi venye wanataka kupresent Milly kama angel, no one knows kenye Milly alifanya. Guys, let me tell you, when parents go, when you become an orphan, hata ni kama uko kwa hii dunia peke yako, hata ni kama unakuwa, some people turn into bitter, like unaona ni kama you are alone, unaona ni kama nobody cares for you. I believe as far as I know, huyu nani, hii bitterness yake kwa maisha, relationships nini, huyu Milly, it's stemming from her being alone without her mother wa guidance. Na unajua wazazi wakiwa hai ndi hata kama mandugu wanawaleta pamoja. Let's agree on that. Mkikosana mzazi ndio waleta pamoja, juu kukosana ni lazima as siblings, kama unless uko peke yako. Milly kuna siblings, wakikosana mzazi anawaleta pamoja. Kama mzazi hayuko, wakikosana wanasambaratika, and that might have happened kwa hii familia ya Milly. Milly akajua maisha yake ni yeye na watoto wake, and that is why alikuwa anasema, because uncles and aunties, we can't count those people. Hatuwezi counta watu in the event our parents are gone. Hatuwezi rely on our uncles and aunties to bring us together. Ni kama tunabaki peke yetu kwa hii dunia. Then nikikosana mimi na ndugu yangu, if there is no parent to intervene, ni hivyo tutakama enemy. Lakini nikikufa ndugu yangu atanikaribia, atanikaribia, atake kuona venye nitapelekwa nyumbani, and that is what's happening. Lakini Peter ana behave ni kama huyu dem hakuwa, yani yeye alikuwa angel, familia ikamtenga tu. Labda hata hakuna kitu major iliwahi itendeka, maybe akona childhood trauma, vitu kama hizo, maybe she was the problem, yeye ndiye alijitenga kutoka kwa familia. So hii mpaka ya kutaka kuharass brother yake, hii nayo sikupenda, cause the brother doesn't seem like someone mwenye ako na vita yoyote. Even the brother nasikia hata alikuwa anatembelea sistake, lakini ikifika ni matanga ya dadake anatolewa nje, anakaa ni kama anataka kuiba do.
Hana shughuli. Kwanza yeye mwenyewe alisema hapendi drama, anaondokea. Brian yapange. How old is Brian? 21 years old. Ni mama atalilia ama ni nini? Ni mahesabu atapiga venye coffee ni pesa ngapi, nini catering ni pesa ngapi, transport ni pesa ngapi. Hiyo ndio mzigo Peter anataka iwekelewe yule mtoto, ndiye akwe amepata opportunity ya kukaribia zile do za TikTok. That is anataka kumuisolate. Unafikiria ile familia Brian akiwasikiza ile familia isonge nyuma, unafikiria hiyo matanga itafanyika kama ndio itakuwa imeharibika? There is more than money kwa matanga yoyote. Money is not everything kwa matanga. At sahii mtu anakufa watu wanaangalia tu do. Money is not everything when it comes to matanga. Eh? Let people bury their own. Kama wamekwama wakuja waulize usaidizi, we will intervene without you acting like we ndiye mzee wa kijiji, like we ndiye spokesperson wa familia. Unapiga kelele kama unataka kuharibu nini hiyo matanga, because hapo ndio inaelekea, hapo ndio inaelekea, watu watakasirika, waachane nayo.
A different story. So it is our work to sit down to get all these stories
Justice for Jeff ilifika wapi? Atuwa produce information that hiyo history ya Milly postmortem ni this is a family thing, haituhusu sisi TikTokers. Wakitaka kuja kutuambia how she died, good and well, well and good. Wakitaka kuja kudisclose, well and good, but this is, mbona mnafanya Milly anakaa ni kama hakuwa na familia, eh? Hii ni gani? We want to know. So what? Mpeleke wapi, eh? Eh. Ni chai tu mnatafuta kwa matanga yoyote. Matanga ingine labda hata hakuna chai, eh? Matanga ingine labda hata hakuna chai, labda ni mtu alikuwa anafanya vitu zake, bahati mbaya akaenda kwa bahati mbaya.
Alafu JB, alafu pia kama ana utu Peter Kioi, sawa, Milly alisema akifa family isikuje, but I think by now hao family ilikuwa wamesahau vitu kama hivyo, ndo wamekuja kuzika mtu wao. Yeye anaanza kuweka tena hizo vitu kuweka kwa akili ile family. Yuafikiri wale family wanasikiaje kuhusu hiyo maiti?
Hizo vitu tunasemanga kila siku. Si Beri ametoka kusema hapa, mara akikufa sijui nini. Kwani akikufa mamake si atamwendea na hatafanya chochote?
Yes. Yeah, yes, yeye anarudi anafufua, anawatia wale family roho mbaya, yani ile hata kama wako pale kwa matanga, lakini wana uchungu, huyu alisema hivi, na pengine hata walisahau.
We say that all the time.
Yeah.
Oh, mi nikikufa mnipeleke kwa cemetery. Oh, sijui nini bla bla bla. People say that all the time.
Yeah, na hivyo hivyo family wamejifanya hawajui, wamekwenda wazike mtoto wao. We ni nani unakuja unawakumbusha kabisa mbele ya umma, mbele ya kila mtu, yani ni kama kuwadhalilisha.
Nina, the fact that TikTokers are supporting what he's doing. Mimi najiuliza kama ingekuwa ni hao watu wenye wanamsupport, ingekuwa ni wao matanga kama dada yao amekufa, waone kelele kama hiyo kwao, kama wangechukulia ni kitu ya kawaida ama ni saa zingine jaribu kurelate what this guy is doing, iweke ikue kwa situation yako.
Yeah, yule mtoto alishika kichwa kabisa jana.
Wewe unaweza taka familia yako ikuje kudhalilishwa hivyo TikTok, hmm?
No, no.
and get their actual facts from it. But akizikwa story itaishia hapo. Na this family nawaambia, na hata mnitukane mpaka kesho, this family is not of the interest of Millie's kids or family or the Brian and nani or even Millie.
Hata Chira alizikwa na hakuna kitu yenye mlikuja kutuambia. Si anasemanga kila siku anajua mwenye aliua Chira. Si he says that all the time.
They are for their own benefit. That's why I call them two because they there right now they have a budget of 40,000 ya kuvaa.
Kuna Jeff, kuna Chira, hawajatuambia bado mwenye alimuua.
Mbona kwa hiyo budget hawakuanzia number one waseme number one, we need to clear the rent arrears.
Ameruka kwa Milly. And guys, hata history ya rent arrears yenye wanashindia, let me tell you something. Kuna landlords wengine, kitu kitendeka kama hii, Milly ni mtu ameacha. Kuna landlords wako na utu. Milly ni mtu ameacha watoto confused, atawaambia just, atawapea notice, awaambie hama by such and such a day after burial hama, and that is it. Hizo arrears ataenda kudai nani? Hizi nini? Hizi washalipa, si kwa sababu wako na interest ya kuchangisha wewe. Kwani unafikiria wamelipa kwa nini? I'm just saying hakuna landlord mwenye angewafukuza pale ati juu kuna arrears ya waambie saa acheni kufanyia meeting ya matanga hapa, acheni kukama hapa. Hakuna landlord mwenye ako that inhuman.
Mi have seen a landlord mwenye mtu alikufaga na hivyo. Kwanza mwenye alikufaga hata ni bwana, bibi yako anafanya kazi. Aliwaambia tu kizika bwana, just hama tu, and that was it. Alimpea break ya 2 months. Kuna we have such people. I'm just saying, sisemi hata huyo landlord wa Milly alikuwa hivyo, lakini hii ya TikTokers yenye wanafanya, they are doing the most. They are doing the most. Kuna clip nimetumiwa nitaisikiza.
Msidharau Peter Kioi.
Haya.
Do you know that is Milly talking?
Huyu sasa ni beste ya Milly.
Milly anaongea through Peter Kioi.
Sikia sasa.
That's Milly. That's Milly anaongea through Peter Kioi. Don't, musione mbaya Peter Kioi akisema. Peter Kioi fight till the end. Peter Kioi ako sawa. Sio God, but ni sauti ya Milly huyo.
We
Where do you want to go?
No, not me. You guys.
You want me to go outside?
No, but you guys can go for the meeting.
Peter is overdoing it. Yeah. Kwanza nakumbuka wakati Milly alikufa hata wana hawaikuisha.
Msidharau Peter Kioi.
Akasema we are TikTokers, tutasimama na nyinyi.
You know that is Milly talking.
The first time alifanyanga hivyo, hiyo ndio time hii matanga iliharibika.
Milly anaongea.
Siku ile tu alifika kwa hiyo familia akasema TikTokers, hiyo ndio time history iliisha.
One thing, Mteso sio mtu wa social media. I want to clear something out here. Mteso sio mtu wa social media. I have talked to the Mteso guy. Mteso walikutana and I think Mteso is very innocent. Na hebu look at it this way. Si ndio alikuwa next of kin? Si angetaka angekatalia kuwa next of kin. Huyo Mteso anajua so many things and Milly alikuwa amedisclose so many things to this guy. Na this guy as mnamwona hivi amesimama na Brayo behind the scenes. Huyo mtu sio wa social media. Na si amedate Milly when Milly didn't have money.
Mteso ni the hubby.
Sawa. So Mteso amedate Milly when Milly didn't have money. I think Milly had money ile past relationship yake, but Milly didn't have money. For your information, don't be surprised labda hata ni huyu Mteso alikuwa anamsupport. Cause huyu Mteso haongei story mob. But then amecheza chini kama hataki social
Kama amesema ni best friend wa Milly, si anafaa kujua who was supporting Milly, cause anasema labda that means they were not that close pia yeye. You know, your best friend, if you're my best friend, I'm going to share, like you are going to know more about me, who pays my rent, supports me financially. So yeye anasema labda ni yule Mteso alikuwa anamsaidia. That means she wasn't that close venye anataka to believe.
media, hana social media account, hana TikTok, hana Facebook, hana. What are you cooking? What are you cooking?
Guys, tangu Milly achane na Doc, how long has it been? 6 months imeisha. Juu mimba ilikuwa ya miezi 6. Mimba ilikuwa ya Doc ama ilikuwa ya current husband? Oh, 1 year. Oh, kumbe ni kitambo.
So huyu Mteso mwache kumpiga tena sana vita.
Basi ni antu.
Ni mtoto tu wa mtu, ni mtoto wa watu tu kama nyinyi vile nyinyi watoto wa wenyewe.
Oh, 1 year, okay.
Huyu alijipata tu, yani by the way mzee amejipata in the middle of a lot of drama yenye hakuwahi expect atakuwa. Hiyo hata mimi that is what I would, that's my take, but sitaki kuicomment hapa. Kuna mtu amesema somebody else made her bankrupt possible, but I don't know. Unajua pia sasa maisha ya Milly huwezi jua. Pia Milly hakuwa anaishi maisha kidogo.
Comment section.
Sawa, msilie hapa yake nifungiwe live. The other time, kuna time nilikuja live na ikafungwa. So yeah, ilifungwa. Me I didn't know. Waliniambia tu you stay like for 2 days ndo niweze kwenda live. So me I am here to just give you a honest Honest story enye maybe itawapatia a little bit of closure. I'm not the one to give you closure, but at least mi sijui kublock na sijui kuweka moderators. I am not here, I don't know, maybe somebody to help block watu wa kulia. Okay, hata nikiblokiwa ati live ni sawa tu, msimind me, hainisaidii sana.
Alikuwa best friend lakini hajui, hayuko sure nani alikuwa na nini.
One thing, msidharau Peter Kioi. Do you know that is walikuwa wamesema azikwe kwa cemetery, but my suggestion is that is I'm entitled to my own opinion. Kama imagine wangetafuta tu kaland kadogo tu mahali Milly atawekwa, alafu Brian atengenezewe kanyumba kadogo tu, hata
This is so funny. Guys, mnajua huyu ni mouthpiece ya Peter. Ati anasema nani atafutiwe land, anunuliwe land mahali nani atazikwa, Brian ajengewe hapo enyewe. Tangu Chira hii TikTok, hakuna matanga itawahi kuja tu ikwe like normal bila kuingililiwa na TikTokers siasa.
kama ni ka one bedroom, mtakuwa mmesaidia huyo mtoto because after Milly na Brian aishi, labda maybe mumsupport, mumpatie job. Kuna watu wawili wenye naonea huruma sana hapo. Hata shida sio Sheila, Sheila ataenda kwa baba yake. Brian ako na nyinyi, mtamsaidia. Those two sister na brother mwenye Milly alikuwa anaishi naye wataenda wapi? So kindly tusaidie watoto, na ingewezekana watoto wako wanne wangesaidiwa tu wote, vile Milly ingekuwa poa.
Exactly, Chai.
Huyo mwenye amesema chukua wao, si wako na family? So unaweza chukua watoto wa wenyewe hivyo kama hujapatiwa ruhusa. Mi si mind, mi I love kids, na hakuna kitu kubwa watakuja kula kwa nyumba yangu. Imagine, hakuna kitu kubwa watakula kwa nyumba yangu, ni baraka tu nitakuwa napata kutoka kwa Mungu, so sioni kitu kubwa. I wish mungekuwa kwa ground mngeelewa ni nini ninaongea. Sahii hamwezi elewa as much as mnasema, "Oh, si wako na family, si wako na family," hamjui. So watoto ni wawili na bado wako primary schools, ni watu wadogo by the way, na wameishi na nani tangu mama yao, mama yake na Milly akufe, ni Milly ameishi nao mpaka sasa.
Hi Aisha.
So Milly ndo alikuwa mama yao. Okay, I don't know. I don't want to give you nini, sijui age zao, lakini najua ni watu wadogo wako primary.
Huyu si amejiita best friend ama who is this lady, guys? Anajiita best friend lakini ajui those important questions like au watoto wengine Milly alikuwa anaishi nao wako how old? Aisha mambo hajui bado. Okay, sweetie. Okay, sisi hapa kwetu ni holiday, so I'm still here. Tomorrow tuko na holiday huko, hakuna shule. Hajui zile important questions yet ana claim ni best friend wake.
Sheila ako ya nationality za British system. Na ni hao watoto hawana baba. Baba yao, mama yao alikuwa Milly. Hawana baba. Kina Milly hawakuwa na baba. Me, that's what I know. According to what Milly ever told me. Hakuwa na. Mi nilikuwa najua Milly ni orphan. Karibu. The people who are coming kwa matanga, karibuni. Mtatusaidia sana. Na kindly, even if you are a friend na ulikuwa unajua Milly, shikilieni hao watoto pia. Tufanye, we do it together, tuone vile hao watoto watasaidika. Hiyo musidharau Peter Kioi.
The biggest problem yenye
Musidharau Peter Kioi.
We hii nayo Peter ameingililia sana, but Huku ukiongea unaambiwa, oh, that is not how we do it normally. Kwanza hiyo ya ati mpaka wanawafukuza ati watoke hapo waende kufanyia nini matanga kwa hotel. That is not what we do. Hizo ma meetings, hata kama angekuwa anaishi kwa single room, hapo hapo ndio watu wangemeet. But juu TikTokers wameamua ku take over everything.
Aenda akiendanga, I will be a baby daddy. Mimi
Hawa tena wameanza clout.
akipata mtoto nitakuwa baby daddy, lakini as for now I don't.
Hawa wameanza ku clout tena, Samir na Hana.
Kama yeye ako hapo tu anacheza kila mahali and she thinks it's okay.
Si ni kama watu wamechoka na hizi drama zao za uongo.
Endelea kutatu huko akidinywa mahali alikuwa anadinywa left, right and center. I'm not going to support that kind of nonsense. Huyo mtoto akikuja ajue yeye ni mtoto wa kudinywa left, right and center nonsense. Huwezi niambia nothing ana.
Ati Samir kichwa yake lakini si poa.
Mi hata ana nimemwambia sahii I am not in the mood to deal with her nonsense. Mwambie aende adeal na hiyo nonsense yake than mimi I'm not in the mood to deal with anybody's nonsense.
Sasa mbona ameweka ngoma?
I'm not even dating anybody. I'm very single. Sitaki ujinga ya Ana. Mimi sitaki ujinga ya mwanamke yoyote. Akuwe ni yeye, akuwe ni mamake, akuwe ni nani, akuwe ni I don't want anything to do with any woman.
We?
Mi hata Ana nimemwambia sahii I am not in the mood to deal with her nonsense.
Baki unajua uko juu.
Namwambia aende adeal na hiyo
Unajua
nonsense yake than I
si mimi nimeweka wimbo Makena. Si ni Ufala.
what is nonsense. In fact, sahii I'm not even dating anybody.
Ufala ndiye ameweka song akiongea.
Sitaki ujinga ya Ana. Mimi sitaki ujinga ya mwanamke yoyote. Akuwe ni yeye, akuwe ni mamake, akuwe ni nani, akuwe ni I don't want anything.
Lakini mi nadhani ni cloud.
Mi hata Ana nimeambia Ana she needs to go figure her own shit. I don't have to deal with her past. Na akae hivyo ni hivyo. Me, I don't care about her right now. I don't care kama she's carrying my son or my daughter.
Ati Hana ako na ball.
Aende apambane na life yake.
Guys, Hana ako na ball.
I don't want anything to do with her. Bye. Mwambie na mwambie vizuri. Captain Samir is not the one to kutishia. Just because you are pregnant of my kid, mimi niko already na baby mamas watatu. Na wachai nitishia. Wewe nani unakuja kunitishia kwa sababu
I think watu wamechoka na hii story from the comments.
mwambie na
Mwanablogu.
One thing.
From the comments watu ni kama wamechoka.
Ever, but inasema watu wa have you ever told Minwois to seek medical nini angaliwe kama ako na kichwa mzuri kwa sababu
Kichwa mzuri naye Minuwei ana.
There's a time
yes.
Guys, tap tap kindly.
there's a time alikuwa tu na issues and I was trying to kumencourage tu na voice note ambayo amekuwa akitumia watu.
Oh, thank you. Hebu tuende, let's tap to 70 kindly. Kumbe mlishapita 50.
I think it's visible, ikanaweza sikiza nikimwambia you just only need yourself.
Tuendelee kutap guys.
You just need to love yourself, the people that loves you. Anything about pesa inaingililia wapi na medical attention?
No, nilikuwa naangalia kwa sababu gani? Kuna vile unaweza kuwa unakula pesa ya mtu ambaye ako mentally sick na wewe uone hiyo pesa ni kama inakuharibia.
Minuwei naye hayuko normal.
Manake hakuna vile Chris, acha nikwambie, wewe huwezi amka hivi useme tu utatumia.
Bro, wewe Rafu, unajua nyinyi ni wazembe sana na mko na wivu sana huku. Watu wameishi kutumiwa 3 million.
Ah, sio wivu, wivu ya nini bwana?
Ya nyamaza, Raf, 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 just Raf, this is not even your case.
Na wewe ndio unakula pesa peke yako. Ehe.
You are taking too far. You are trying just to push me. Raf, listen. Watu wamekuwa wakitumiwa magift huku 9 million, 3 million, mtu anacheza game 4 million, mtu anawekewa lion 800, mtu anawekewa ma universe. Hiyo si pesa, mniachishe upuzi. Mwizi alipwe akiwa mwizi.
Hey, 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 hey.
Mtu akiitisha ameitisha. Mtu asipoitisha apatiwe, mwache hiyo ufala.
Enough. Sasa MC Chris, hii mambo yote imekaa hapa juu ya do.
Okay, sawa sawa.
You eating women's money. Now it's not you alone. Don't misquote me. Wanaume wa TikTok, you are lazy. You should go work and support yourself.
No, talk about me.
Shut up and speaking, please.
Okay, pia wewe na bwana yako
Can you
Please shut up and speaking.
gather?
Mwiti, it's me, Mwiti.
usituite lazy wewe, wacha kutuita lazy.
Mwiti, wewe unafanya kazi nzuri, you tap tap.
Fungua live yako uongeleshe wanaume. Mimi nataka mtu ambaye ananiongelesha.
Oba wewe tuita lazy sisi wanaume wote, kwa hiyo huyu lazy pia.
Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Huyu demu ako na point, ni vile tu ametugonga mahali pabaya sana. We are very rich, wengine wanacheza game 24/7.
Yeah,
Si ni kama wewe ku US ukashukiwa.
Za wanawake. Huyu demu alikuwa anaongea tu poa, guys.
Na ndio nasema haina shida.
Yeah.
Sasa unipatie mic sasa, mic
Siko hapa juu ya mtu mwingine. I'm here because of
Haji amewagonga mahali pabaya.
Ametugonga tu vizuri haki ya Mungu.
hapana, amekugonga wewe sio
ya wasio na kazi wamegongwa, sawa?
No, ametugonga kwa sababu gani?
amekugonga wewe
Wasio na kazi.
Eh?
Amekugonga uko US una kazi.
amekugonga wewe, sio sisi.
No, wewe hata tujui unafanya kazi gani. Kitu ya kwanza tujui gani.
Mimi ni mwizi, mimi ni jambazi na
Sasa ndio ametugonga tu ukweli. Haya, chukua microphone moja moja.
jamani, kwa MC Chris jamani. Anyway, mambo ni mengi, masaa ni machache. But nasema watu wakituma pesa, pesa iliwe. Yes, kama wana ndugu na jamaa nyumbani kwao wa kuwapatia hiyo pesa na wameshindwa kuwapatia, wanapatia wanaume hapa mitandaoni. Watu wale pesa, kwani ni kesho? Hapa watu wale pesa, na sijawahi kuona kwamba utatuma pesa kutoka Amerika, pesa iende Afrika, then baada ya kutuma kinembe, baada ya kunyongeshwa, kwa sababu siamini kwamba MC Chris naye hajampea utamu. Hapana, lazima kuna upande zote mbili. Kama wewe Miniwo ulituma kinembe na MC Chris pia kuna kitu alifanya ukaridhika. Mwanamke hawezi kutoa pesa kivyake vyake tu bila hajaridhishwa na kitu. Hapa kuna kitu kinaendelea. Sasa basi, hakuna pesa inaweza kwenda Afrika irudi tena ende Ulaya, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Haya, Boscan, sikiza. Wacha nikupee point Boscan. Ungenisalimia hata hujanisalimia after umenikosea. Nisalimie kwanza.
We koma, funguka hapa.
Sikiza. Sikiza, sikiza Boscan. Kuna vitu mbili ambazo zimefanya tukosane na Milwoi. Boscan.
Haiya ni
Boscan, we ni lawyer wangu ama wa Chris? Huwezi kuwa lawyer watu wawili, chagua mmoja.
Shuka shuka, nikome. Mimi si
Twende nalo, twende nalo. Mbona
Thank you, yeah, 77.
mimi nalipwa.
eh?
Oh, JB. Hebu nikuchekesha sasa, Manigeria wenye wamenicon pesa
Uongo. Gai.
hapa kwa TikTok tu.
Uongo.
Si uketi sasa nikuambie story.
Mlipatana nao wapi?
Hapa kwa TikTok, okay. Sijui kama uko kwenu huko.
Like how did they access nini details zako?
Sijui yeah, sijui uko kwenu kama umaenda kwa Facebook unaona work from home.
Yes, naonanga hizo ya.
Mpaka wanaonyesha pesa, nimepata pesa fulani if you want to work from home something.
Yes.
Yes, I came across that. Sasa mi nikaona hebu nijaribu. Juu mi unajua I'm desperate to work.
Yeah, from home especially because of the baby.
Yes. Juu mi huwa nakaa nyumbani.
Yeah.
Hapa hivi kwa TikTok wakaniambia nini? Wakaniambia okay, nikaambia mama I'm interested. Akanipigia simu. Akaniambia first and foremost ati kuna bundle ya $900 US,
Yeah. Unaongea juu ya Facebook kama TikTok?
300 na yes, hapa wako tu hapa TikTok Manigeria. Alafu nikamwambia venye nilimwambia I'm interested, nikamwambia, akaniambia you know what you're going to be doing ni wewe kuadvertise. Nikasema okay, sasa if I'm going to advertise this
So advertise nini? Hizo bundles.
kuadvertise hiyo kazi yao, nikasema hiyo kazi nani ndio mwenye kazi nikiadvertise?
Ya bundles. Kazi yenyewe ni gani nani, Her Majesty?
Waliniambia wataniambia once I sign in.
Oh, hawakukwambia ni gani? Ehe.
Yes. Okay. So venye huyo mama alinipigia privately akasema okay, akasema ati you know what you are going to be doing, it's called LSSC scooter. Ati unaweza weka pesa fulani, alafu hiyo pesa ukiweka kama ni 1000 per day, wao utakuwa unaenda tu una click receive.
Hata ikifikia wakati ilifika kwa pesa ungejiuliza maswali.
Mi sijui hizi vitu JB. Nikafika ati ukiweka 1000 unapata $30 per day. Kazi yako you don't have to do anything. Wewe tu bora umeshaweka hiyo pesa 1000 utakuwa unapata $30 per day. Nikasema okay sawa.
Nikasema niko na 2000 so that nipate 60 US dollars per day. Nikicalculate per month sio mbaya sana, si ndio?
Yeah.
Ah, nikaona 2000 pesa kidogo, nikasema wacha niweke 5000 US dollar.
We? We?
Sasa kuweka, tunajaribu kufungua hiyo, sijui ndio hiyo LLC, kudownload, sijui kufanya nini, hakuna. Mimi sikujiuliza, nikaenda kwa YouTube sasa, wakasema hii account kwanza ikwangi. In fact if you want to huo mama kwanza aliniambia ni download kitu inaitwa Bitcoin.
Ehe. Yaani hizo vitu zote unafundishwa na stranger.
Yeah, pesa yangu imechukuliwa through the Bitcoin, hata si kwa account. Mi JB nimekuja kurealize kumbe unapitia uwezi, yeah, uwezi trace.
Kwa sababu hiyo ya Bitcoin haiwezi tracika.
So bank yangu nikapigia bank yangu wakaniambia ati anything to do with Coinbase, Bitcoin, you can never trace these people because that is not money.
Yeah, ya Bitcoin haitrace.
It's like you are buying something online.
Yeah. We?
This is nimekaa JB nikikaa hizi masiku.
Lakini Her Majesty, seriously.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.